Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Natumai nyote ya mujambo, natumai tunaendelea kuchukua hatua dhidi ya afya zetu za akili. Nawakumbusha siku zote kujiangalia wewe nafsi yako kabla ya kuangalia watu wengine, kwa sababu ukiwa unataka kuokoa hii dunia, ukiwa unataka kuokoa watoto wako, familia yako, watu wako, lazima wewe mwokoaji kwanza uwe sawa. Kama wewe mwokoaji itathibitika afya yako ya akili haiko sawa, huwezi kujiokoa wewe wala huwezi kuokoa wale ambao wako nyuma yako, yani wanakutegemea. Hivyo basi, nakukumbusha kila utakapoamka asubuhi kujikumbusha kwamba wewe ndio shujaa wa familia yako, wewe ndio shujaa wa maisha yako, wewe ndio shujaa ya wazee wako. Kwa hiyo kabla ya wazee wako hawajatafuta shujaa, inabidi wewe shujaa nambari moja uwe sawa kiakili, na maana yake utakapokuwa sawa kiakili utakuwa sawa kimwili, na hiyo utafanya pia jamii yetu pia itakuwa sawa, na hatimaye harakati zetu za maisha zitakuwa sawa. Na kukumbusha kujipenda, kujichagua na kujisifia wewe kwanza kabla hujasifia mtu mwingine. Shukrani.